Nipende kuwakaribisha wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kwenye banda la TBS litakalopatikana katika banda la Wizara ya Viwanda na Biashara katika msimu huu wa kipindi cha maonyesho ya Sabasaba. Kama tunavyojua, maonyesho yanaanza tarehe 28 Juni mpaka tarehe 13 Julai. Na kwa kipindi hiki nipende kuwapa taarifa wafanyabiashara kwamba tutakuwa tuna huduma ambazo tunazitoa papo hapo ukilinganisha na miaka ya nyuma ya tulikuwa tunaenda Sabasaba. Kwa hiyo wasisite kutembelea banda letu, wasiache kwanza kutembelea hilo banda letu, kwa sababu huduma kama ya usajili wa majengo ya bidhaa za chakula na vipodozi zitatolewa papo hapo. Tutawapa msaada wa kujisajili kwenye mfumo ambao tumejua imekuwa ni changamoto ambao wamekuwa wamepitia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutawasaidia kujisajili kwenye mfumo, tutawapatia mkaguzi pale pale na kwenda kuweza kukagua mazingira yao ya biashara na kuwapatia kile kibali ndani ya siku moja. Lakini vile vile wao wanachotakiwa kuja nacho ni TIN number na leseni ya biashara. Hata kama iko kwenye picha ya simu, tutaweza kumsaidia na kuweza kupata huo usajili. Lakini pia wale ambao wanahitaji huduma yetu ya viwango wasite kutembelea pia banda letu. Kutakuwa na huduma ya kuuza hivyo viwango pale bandani, tutauza. Lakini vile vile tutawaeleza jinsi gani wanaweza wakatoa maoni yao kama wadau, kwa sababu tunajua katika kuandaa viwango wadau wakubwa ni sisi watumiaji wa viwango, lakini pamoja na wale wataalamu wenyewe. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa wanatoa maoni katika viwango mbalimbali. Kwa hiyo watajua ni njia gani wanaweza kupitia ili kuweza kutoa maoni yao katika viwango vyetu. Lakini vile vile kutakuwa kuna huduma ya upimaji kwa kipekee kabisa. Sasa hivi wataweza kujua gharama za sampuli zao, kutakuwa kuna gharama pale, lakini ni taratibu gani wanaweza kuzifuata ili waweze kupima hizi sampuli. Lakini pia kutakuwa kuna swala la elimu ya ujumla ya huduma mbalimbali tunazotoa hapa TBS, elimu ya kuthibitisha mifumo. Kama mnavyojua sasa hivi mifumo ya ISO, unaona kuna kampuni wanatumia ISO certified, ile inathibitishwa pia na TBS. Kwa hiyo makampuni mbalimbali wanaweza wakapata kujua ni taratibu gani wanaweza wakazifuata ili kuweza kupata hiyo huduma. Lakini pia kuna uthibitishaji ubora wa bidhaa, taratibu ni zipi hasa kwa wale wajasiriamali wadogo ambao hii huduma kwao ni bure kabisa, hawalipii gharama yoyote. Kwa hiyo wakaribia wasite kutembelea banda letu. Lakini pia kuna huduma ya taarifa muhimu ambazo hizi taarifa wanapata wale wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa kuelekea nje ya nchi. Unakuta kuna vile vikwazo vya kibiashara vinakuwa vimewekwa katika nchi mbalimbali. TBS ni katika nchi ni ndo sehemu ambako hii taarifa unaweza ukaipata kujua kwamba ni taarifa gani bidhaa yako inatakiwa iwe nayo ili kabla ya kusafirisha kwenda nje. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanaosafirisha pia hizo bidhaa wasite kufika pale kwenye banda letu na kuweza kuja kupata hizo taarifa. Kwa hiyo mimi kwa ujumla ni wakaribishe wafanyabiashara wote, wananchi, wale wenye malalamiko yao, kutakuwa kuna dawati maalum pale kwa ajili ya malalamiko. Umekutana na bidhaa uielewi, huu ndo wakati muafaka wa kuja kufika na kutoa dukuduku lako. Karibuni sana katika banda la TBS, litakuwepo katika banda la Wizara ya Viwanda na Biashara.